Ukiulizwa utaje ma DJ kama watano hivi, ile top 5 ya ma DJs kutoka A-Town, lakini pia wanaiwakilisha kanda ya kaskazini kwa ujumla, sidhani kama utaacha kumtaja Ommy DJ kwa sababu huyu naamini ni moja kati ya best DJ kutoka A-Town City ambao pia anaendelea kukiwasha. So speaking of huyu hapa DJ Ommy DJ, yeye jina lake maarufu na hilo ambao tunalifahamu, lakini jina lake ambalo lipo kwenye vitambulisho vya taifa anajulikana kama Omari Kitundu. Anawakilisha Ngarenaro, mita fulani vya Ngarenaro pale chini tu ukiwa hapa pa Arusha. Kama upafahamu pia, siku ukidondoka hapa, dondoka Ngarenaro kwa kukutana na Ommy DJ. So tumeweza kufanya mahojiano naye kwa siku ya leo, na kubwa zaidi ambayo tulikuwa tunazungumzia ni kuhusiana na maisha yake ya kufanya kutafsiri movie mbalimbali za nje, lakini pia kuzitafsiri kuzileta katika lugha ambayo sisi wa Tanzania pia tutaielewa kwa ujumla. So kikubwa ambacho tulimuuliza ni kuhusiana na umaarufu wake ambao pia amejizorea kutokana na kutafsiri hizo movie, na yeye akasema kwamba bwana, ifike mahali tumfananishe yeye na kina Harmonize, yeye na kina Diamond, kwa sababu ana fan base kubwa, lakini wengi hatumzingatii kwa hivyo, kwa sababu tunaona ni mtu fulani hivyo wa kawaida, kwa sababu ana fan base kubwa and stuff like that. Nisikuchosha zaidi ya mtu msikilize kwanza Ommy DJ, alafu narejea hapa.
Maana movie yangu mimi inaangaliwa worldwide. Mimi na wateja kila mahali, Japan, Marekani, wanawatumia kwa internet. Wanawatumia. Kwa hiyo ina maana tunaeneza lugha ya Kiswahili duniani. Maana mimi hapa nilivyo kwa umaarufu wangu. Hebu niambie mimi na mashabiki wangapi duniani? Hebu guess kama mtazamaji.
Kwa mimi na guess una mashabiki wengi sana.
Kama ngapi? Mkadiria. Unafika milioni ngapi?
Ni zaidi ya milioni na sehemu.
Basi kama ni zaidi ya milioni 2-3, ina maana mimi sina tofauti na msanii mwingine kama Diamond, kama kina Alikiba, ina maana kama wasanii hao, sababu nina mashabiki. Sasa shida ni kwamba siwezi kuwakusanya kwa wakati mmoja kama hao wasanii wanavyofanya, na siwezi kuwatumia kwa wakati mmoja. Hiyo ndo issue inakuwa bubu kwetu. Kwa mfano kama Diamond akitaka kutoa nyimbo sasa hivi, anajua nikienda kwenye mtandao wangu, kwenye sijui nini, nikiandika hivi nyimbo mpya inatoka tarehe fulani, saa fulani, wateja wake wote wanakusanyika sehemu moja ku download ile nyimbo na viewers wanakuwa wengi, kwa hiyo anajipatia pesa nyingi sana. Ndio maana unaona wasanii siku hizi hawaendi kwenye ma concept. Wanakula hela za viewers tu, wanahangaika ni hivyo.